Kwa jina mi naitwa Mary Anyango Nyaudo. Jina langu ambayo inajulikana si ya kaunti mzima. Mi naitwa Nyamombasa Chapchap. Ugunja Women Representative Municipality Modern Market. Baba ametuacha Kanaan. Kanaan yetu baba alikuwa ametuambia ametuacha kama tuko broad base. Na tena jambo ambaye siwezi sahau kusema, sisi kama watu wa baba, baba amewacha kama tuko kwa party ya ODM. Hiyo ndio chumba chetu na hapo ndio Kanani yetu. Sasa unaona kama sisi hapa hapa Siaya tuko na seneta wetu Oburu, tutampanga. Oburu anakula 2 terms kwa hiyo seneta yake. Baba alishasema tunapanga hawa watu 2 terms, 2 terms, 2 terms. Even Orengo Ajimi, Kalausi, Woda Thiende, Ajim Kenga, Ajim anakula 10, 10, anaenda anakula 2 terms. Ajim ni gavana wetu wa Siaya, atakula 2 terms. Sisi kama watu wa Siaya tufuate mambo ya baba, vile baba alikuwa anatufunza, vile baba alikuwa akisema. Tena baba alikuwa anasemanga mambo kama hii. Baba alikuwa anasemaga hapendi mchanganyiko. Baba alikuwa hapendi vitu za kuchanganya. Akisema ODM anataka tunakuwa in uniform. Kama hapa Ugunja pia tunaenda kwa uchaguzi ambaye yule mtu ambaye tuko naye kwa party ya ODM ni Moses Omondi ambaye alisimama na chama cha ODM. Ni yeye ndio tutamchagua kulingana na zile vitu ambaye baba alikuwa akituambia hataki mchanganyiko. Tutachagua party ya ODM. Kukuwa baba ametuacha, haiwezi kuwa ati sasa tunafanya mambo ya mchanganyiko. Mambo ya mchanganyiko hatutafanya. Na baba ametuacha kama tuko na president wetu. Tuko na president wetu Mr. Ruto. Sisi tunasema hivi kama watu wa Kenya, mimi kama mama wa Ugunja, mimi nasema hivi. Tutachagua Bwana Ruto tena next term. Ruto ataenda 2 terms. Tukiangalia tu vile Ruto amebeba baba wetu juu, ametengeneza matanga ya baba wetu ambaye sisi kama watu wa Kenya, siwezi sema kama mimi Nyamombasa, sisi kama watu wa Kenya hatujawahi ona matanga ambaye imefanywa kama ya baba. Hatujawahi ona baba matanga yake ilikuwa iko kama harusi. Tena watu walikuwa wamejaa. Hata hapa Ugunja tulifanya matanga ya baba, dakika kidogo tukaona kama watoto wengi wamekuja na malilio, watoto wanalia na wako na matawi kwa mkono zao. Ni uchungu sana. Ni uchungu sana sana tena sana kabisa. Na baba bado tunakupenda. Hata kama umeenda huko juu mbinguni, bado tuko na wewe na bado tunapenda baba. Baba ni baba yetu, Raila Amolo Odinga, hatutakusahau. Na kama ingekuwa ni vizuri tu ile tusisahau baba, ningeomba serikali wa Kenya, kama mnaweza badilisha pesa ya Kenya na muweke picha ya baba ili tusisahau baba. Mubadilishe pesa ya Kenya Muweke picha ya baba tafadhali. Tusisahau baba. Baba tunampenda na baba alikuwa ni mtu wa watu. Baba alikuwa ni people's president. Kama baba alikuwa amesema sisi tunaenda left, all of us tulikuwa tunaenda left. Baba akisema tuende right, all of us tulikuwa tunaenda right. Sisi watu wa Kenya wote tunajua baba ametuacha wapi. Baba alikuwa anataka tufike Kanaan. Naitwa Agwambo Tinga Ukegonea iluongo ni kwach wang'e kwar. Baba koduoko wa chien to waling', to kowacho ni ndara to ndara. Sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye atakuja ambaye itafanana na baba, atatoshana na baba, ambaye atavaa viatu za baba. Okegonea Tinga. Kama ingekuwa ni mtu anaweza kufa na arudi tena, baba angerudi apate kama yeye kumbe ndiye alikuanga president wa Kenya. Hapa Kenya tuko na presidents wetu pia alishaaga dunia na hatukuona kama matanga yao ilikuwa iko sawasawa kama ya baba. Hii ya baba iko juu tena juu, imekuwa juu zaidi, na yule ameweka hiyo matanga ya baba imekuwa juu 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 zaidi ni president wetu Ruto. Usimwache hivyo, uone vile Ida ataishi bila huzuni. Tena umbariki Ida palipopote mama wetu atakuwa anakuja, bado tutamheshimu vile tulikuwa tumekuheshimu. Bado tutamheshimu Oburu vile tulikuwa tumeheshimu Raila. Tutaheshimu Orengo, gavana wetu wa Siaya, vile tulikuwa tumeheshimu baba. Baba alikuwa rafiki wa Gladys Wanga Nyawang'aya. Wanga, pole sana, najua uko na huzuni palipopote huko. Mimi pia ni Wanga wa Ugunja. Joey, Joey, Joey. Mano Kego ne Atinga anaitwa Joey. Baba kama alikuwa hajaongea, na baba akienda mahali na ameona mvua itakuja, mvua inakuja inataka kuharibu sherehe yake pale ako, baba anasema na anasimama na anasema Joey mara tatu, na akisema Joey mara tatu, hata kama ni mvua itakosa kunyesha. Baba ametuacha kwa mkono ya Bwana Ruto. Sasa sisi tunataka tu mkale mali safi, ndio baba ametuachia, na huyo mkale ndio tutampatia kura, na huyo mkale anakula 2 terms. Baba alisema Ruto anaenda 2 terms, na hivyo ndio tutafanya. Sisi kama watu wa ODM turudi tushikane mkono, tu support party. Tukisupport party inamaanisha tuna support baba. Ukegonea Tinga. Baba alikuwa hapendi vitu za kuchanganyikiwa. Hata akili ya baba ilikuwa kunanga mchanganyiko. Agwambo Tinga. Ukegonea. Baba amekufa. Kuna kitu ambaye iko kwa roho yetu mpaka saizi. Awe ni vijana, awe ni wazee, awe ni wamama, Kuna watu wengi walikuwa wanaenda kupiga kura wakijua watapata baba kwa ballot paper. But kwa saizi tukienda kupiga kura tutaona picha ya baba tena. Na tusiache kupiga kura. Tusiache kwenda kupiga kura. Kwa maana tunaenda kwa kura sasa ili tusupport chama chetu cha ODM. Ukikosa kuenda kupiga kura inamaanisha haujasupport baba. Hata kama kampeni inafanywa, tukikosa kusupport chama cha ODM inamaanisha hujasupport baba.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.